Katika eneo la Elang'ata Wuas, Kajiado Magharibi, wameanza safari ya kuhifadhi maji baada ya kupewa msaada wa matangi kusaidia upanzi wa mboga katika eneo hilo.
Kaunti ya Kajiado kwa muda mrefu imekuwa ikishuhudia uhaba wa maji kwa sababu ya ukosefu wa mvua. Hali hiyo ya ukame imesababisha wakazi kupoteza mifugo wao na kukosa chakula cha kutosha. Mojawapo ya maeneo yaliyoathirika ni kijiji cha Elang'ata Wuas, Kajiado Magharibi. Shirika hili la Emayani likishirikiana na Action Aid wameleta tabasamu kwa wanawake wakongwe kwa wadogo eneo hili na pia watu wanaoishi na ulemavu kwa kuwapa matangi ya lita zaidi ya 2000.
Na kama walemavu tutaenda kubenefit, tutaenda kusaidika sana, kwa sababu mara mingi tunategemea maji kutoka gari la moshi more distance. Kama wamama wanakuja kwa umbali, tunategemea mostly times tunategemea punda. Lakini kwa leo tunashukuru Maiyan pamoja na Action Aid wameweza kutujalia kutupatia matangi.
Walionufaika na matangi haya wamesimulia jinsi watakavyojiendeleza na upanzi wa mimea.
Na matangi ingekuwa mingi, kwa maana wamama wengi wako na shida hii matangi, na tunaomba tu serikali waweze kutusaidia, washikane na Action Aid pamoja na Emayian.
Tumepata nyasi tumepanda, tukapata pia miti tukapanda, tukashukuru sana. Na kama ingewezekana mnaweza tu kutuongezea juu. Hii Loodokilani ward ni kubwa sana.
Chifu wa eneo hilo la Sinkraine Joseph Katitia amewahimiza wote waliopokea matangi hayo kutumia nafasi hiyo na kuleta mabadiliko kwenye jamii.
Ningependa pia kuambia wananchi wapatapo hizi tangi waweze kulima karibu na maboma yao, wahakikishe ya kwamba wameweka maji wa preserve wakati huu wa mvua, ili wote tuweze kupata mavuno kutokana na ile ambayo tumetendewa.
Wametuletea tanks ambazo zina impact sana kwa mambo ya maji. Sahii kuna mvua, so watu watafanya water harvesting kupitia hizi matangi, na pia itafupisha distances ambazo wamama wetu wanaenda kuchota maji kwa umbali.
Afisa wa shirika la Emayani Elin Munka amewahimiza kina mama waweze kupanda mboga za biashara na wasitegemee maziwa tu.
Wamama yani wabadilike, wasikuwe tu wanaangalia mifugo peke yao. Pia wanaweza tengeneza story na kitchen garden ambayo itawasaidia wapande tumboga zao wapeleke kwa soko na kuuza, ndio wasikuwe tu wanategemea maziwa peke yao.
Kilichosalia kwa wanawake hawa wa Kajiado Magharibi ni wao kutia juhudi baada ya kupokea tengi hizi na kuweza kuvuna maji haswa wakati huu wa msimu wa mvua. Ni jambo ambalo litawasaidia kukabiliana na hali ya anga haswa wakati wa ukame. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado Magharibi.